Wabarakatu. Naona sijui anakuja batizwa ama
Asante mwalimu, asante mwalimu. Kipindi ambacho kinafuata, Mwalimu Abraham, kipindi ambacho kinafuata tutatumia muda wa dakika 3 kuuliza swali, dakika 5 samahani. Dakika 3 kuuliza swali. Alafu atakayejibu pia, atakayekuja pia atakuja kujibu kwa dakika 5. Sawa, utaanza.
Samahani, kulingana na mpangilio ni yeye ndiye alianza, kwa hiyo haezi jiuliza swali, ni sisi ndiyo tutamuuliza.
Jana mlianza nyinyi. Hii swali mbona mmeanza kuiogopa mapema? Jana si mlianza nyinyi kuuliza swali na mlianza mada nyingi. Mbona mnaogopa kaswali? Kwa sababu hakuna kitu.
Sawa, swali kwa dakika 3, majibu kwa dakika 5.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wale ambao hawajapata neema kuwa Wakristo, maana kuwa Mkristo si bahati, ni neema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mada ya leo ni mada nzuri. Bila kifo cha Yesu hakuna Ukristo. Lakini ninachoshangaa, nimemsikiliza Mwalimu Ibrahim, alichokuja fanya hapa ni sarakasi. Haujakuja fundisha, lakini umekuja katika sarakasi. Mwalimu wangu, 3:55 Qur'ani.
Naam. Inasema Suratul Imrani 3:55 ndani ya Qur'an.
Ndiyo. Inasemaje?
Inasema hivi.
Ndiyo.
Ndio hii 3:55.
3:55.
Haya, inasema kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Sasa huyu ni Allah anasema, wa idh qala Allahu
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi
ya Isa inni mutawaffika
na nitakuleta kwangu.
wa rafiuka ilayya. Tulia mwalimu wangu, hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kufa, jambo la pili ni kuletwa kwa Mungu. Kwa hiyo Muislamu akiamini ya kwamba Yesu kanyakuliwa kabla ya kufa, huyo anapinga Qur'ani. Maana mwalimu wangu, neno linaloanza ni kufanya nini?
Naam. Inni mutawafika warafiuka ilayya.
Kufa. Kisha kunakuja neno tawafa, kisha kunakuja neno rafa. Huwezi kubali kanyakuliwa kisha ukatae hajakufa. Hii ni msiba. Lakini acha kwanza niulize swali, si maana nitarudi.
Safi.
Nipe 23:52 kitabu cha Luka. Hapo tu ndio nitamuuliza.
23:50 52 mtihani.
Na mbili.
Haya, 23:52 inasema hivi,
Ndio. Luka. Ndio.
mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu,
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato. Huyu mtu akataka kupewa mwili wa Yesu. Tulia kwanza. Je, Wakristo nawauliza, mtu anapoenda omba mwili ni mtu aliye hai ama aliyekufa? Sasa huyu anaenda aombe mwili wa Yesu, ndio huyo mwili wa Yesu ukashushwa, akauzinga sanda ya kitani.
akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani.
Tulia, mwili wa Yesu ukashushwa, ukazingwa sanda, ukawekwa kaburini. Sasa swali yangu, je, Ibrahimu, nyinyi Waislamu munavika mtu sanda, mtu aliye hai ama aliyekufa? Swali yangu, Waislamu munavika mtu sanda aliye hai ama aliyekufa? Dakika zangu hazijaisha. Naona unaanza niangalia. Mwalimu wangu, sasa mimi nimeshamuuliza swali, lakini acha sasa niweke kachumbari, maana anakuja hapa mara o mara o mara o.
Naam. Naam. Hey.
Akakuja hapa nilimsikia anasema, na jana nilirudia kusema, bila Kiarabu huwezi elewa Qur'ani.
Naam.
Na ndio hapa uzuri wanakutolea nakwambia wewe si ndugu ya Mtume. Nipe tena hiyo ukurasa wa 24 katika mwito kwa mfalme Muislamu.
Inasema ukurasa wa 24.
Ukurasa wa 24.
Jamaa ya mtume.
Tulia kwanza, unaposikia jamaa ya Mtume ni Fatima ibnu Muhammadi, ni anakuja Hassan ibnu Ali, anakuja Huseini ibnu Ali, anakuja Zaid, anakuja Ali Abi Mutalib. Wale jamaa wa mtume wanasemaje?
Inakubaliana ya kwamba Nabii Isa kafa.
Hawa jamaa ya Muhammad inakubali Yesu kafa, wewe ni nani upinge? Ndiyo nauliza Waislamu, Waislamu mututendee haki. Hivi munavika sanda mtu aliye hai ama aliyekufa? Ndio ujibu. Ujue mimi nakuja nyuma.
Haya,
Swali imeulizwa. Sasa Mwalimu Abraham, tumia dakika wako 5 kuweza kujibu hilo swali.
Nakwambia hapa leo patamu. Waislamu tunawaambia Yesu hakusulubiwa. Mmeshindwa kutuambia kama alisulubiwa, mnaanza kutafuta kina jamaa za Mtume Muhammad. Sijui wewe unavaa miwani ambao badala mtuhubirie Yesu alitukufia dhambi tuokoke. Mnaniangalia vipi? Kumbe hamna kitu. Tena watu watatu kwa mtu mmoja. Mmeshindwa tu kudhibitisha Yesu alisulubiwa. Hebu nisaidie kitabu hiyo, Mwito wa Mfalme. Na dakika 5 za kujibu. Wewe nisaidie tu. Najua mimi hupenda kusema kweli. Na huyu mwenye kuuliza amekimbia kwa sababu anajua kuna matatizo hapa. Hichi kitabu inaitwa Mwito kwa Mfalme wa Muislamu. Kimeandikwa na Alhaji Hadhrat Mirza Bashiruddin, Khalifa wa Masihi aliyeahidiwa, tayari shatoka katika Uislamu. Hata mwenyewe anajua. Masihi wa pili aliyeahidiwa katika mafundisho ya Kiislamu hakuna. Hii ni kadhehebu kanafanana na Uislamu, inaitwa Ahmadia. Kwa hivyo si kitabu cha Waislamu. Umekuwa unadanganya watu hapa, na sio hadithi. Kama ni hadithi hapa hakuna hata rawau moja. Imepokelewa na nani hadithi hiyo? Wewe ulikuwa Muislamu bandia. Kama hii unaweza kusema kitabu cha Waislamu ati Masihi wa pili aliyeahidiwa. Masihi ni mmoja. Waislamu wote wanamjua na Wakristo wote wanamjua. Masihi Isa bin Maryam, the Messiah. Kuna mwingine wa pili. Sasa angalieni hawa jamaa wanatumia kitabu kisema kuna Messiah wa pili, alafu mnawaamini. Ndio nimwambie hawa hawana kitu, na enjoy na hizi vitabu za kando. Iweka kando. I don't have any business na kitabu inatuletea mafundisho hakuna kwa Qur'ani wala Biblia. Kama nyinyi ndio imani yenu imejengewa hapo, nyinyi watatu shauri yenu. Alafu naambiwa nimevaa miwani ambao kama ningekuwa nimevaa ambao ningejuaje hapo inaongea kuhusu another Messiah? Na ndio maana inabidi ili wakuwe na hapo kama Messiah kengine wasingizie kwamba jamaa za Muhammad wamekubali. Hiyo aya, hiyo Qur'ani, hiyo hadithi hakuna na mpango wa kuwepo haipo. Ni hawa tu wenye wanakuja na kamesaya kengine ambacho hatukajui. Sasa swali limeulizwa hapa, kama anayevishwa sanda yuko hai au amekufa? Mpaka nashangaa. Yaani kweli ndio swali ya kuuliza. Ukimwona Muislamu amevishwa sanda amekufa, nimejibu au sijajibu? Utasikia sikujibu. Swali zilikuwa mtu akivishwa sanda amekufa au yuko hai? Ndio nasema ukimwona Muislamu amevishwa sanda amefanyaje? Na kitabu iliyotaja sanda kitabu gani? Biblia. Masanduku mlitoa wapi? Masanduku mlitoa wapi? Tena mnagonga na kamsumari. Alafu mnasema Mungu mweke mahali pema peponi. Sasa hata hiyo sanduku ikiwekwa peponi na imepigiliwa msumari, atakayekufungulia nani? Mwenyewe umeenda huko. Sasa hata nirudi niweke mambo sawa. Mimi swali niliulizwa, nimejibu au sijajibu? Utasikia hata hakujibu. Na hiyo kitabu ya Mfalme na Masaya wenu wa pili hiyo mtaendelea kuitumia wenyewe. Lakini hiyo mimi kwa muhadhara situmii. Kwa hii kitabu ambayo inaongea kuhusu something that does not exist in the scriptures. Ni kitabu cha uongo kama magazeti tu. Alafu kuna andiko hapa imetolewa sana. Katika sura ya 3 aya 55 ningependa nisomewe.
inasema kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui, na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru.
Sasa ndio kusulubiwa huko. Yaani andiko ikisomwa tu wanaongeza vitafsiri vingine hapo, alafu wanasema kasulubiwa.
Huyu Abdalla Farsi amesoma vizuri kukuliko wewe Hassan. Sijifanye wewe Mwarabu kumliko aliyetafsiri hiyo Qur'ani kwa Kiarabu na dunia nzima wanaongea Kiswahili wanaifuata. Ati unakuja hapa ini mtawafika warafiuka ilayya ili wachanganye watu wa Kitale. Wacha hizo. Wacha hizo. Anayejua Kiarabu kukuliko anasema Mwenyezi Mungu asema atamtimizia muda wake wa kuishi na kisha atamnyanyua kwake. Sasa muda wake wa kuishi Mwenyezi Mungu atautimiza vipi? 19:33 Qur'ani. Msio mnakimbilia tu kwa Qur'ani, mbona nafikiri sijui. Sasa wacha niwafundishe kusoma Qur'ani. Mimi kwanza nilikuwa naweka imani yangu sawa kwa Biblia. Huku kwa Qur'ani nimewangoja, tuna swali yangu inakuja, mkinijibu narudi kanisani. 19:33 Qur'ani.
Inasema, na amani iko juu yangu
Huyo ni Yesu anasema amani iko juu yangu siku niliyozaliwa
siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa
na siku nitakayokufa.
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Future tense, na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Anasema amani iko juu yangu. Na waulizeni, kuna amani yoyote kwa kupigiliwa msalabani? Mpaka akalia Eloi, Eloi lama sabaktani. Kuna amani hapo?
Oh, kumbe ameshakubali Yesu amekufa.
Qur'ani inasema siku Yesu atakufa, atakufa kwa amani. Yenu mnasema oh, muda umeisha. Yenu mnasema ati aliteswa akawekwa miiba, alafu naonaga jamaa juzi niliona watu wengine wakitembea na msalaba na matawi barabarani.
Asante sana mwalimu.
Sijui mbona hawakusulubiwa na wao.